Ilituchukua takribani masaa mawili tukiacha milima, mabonde na hata misitu ili tu kuhakikisha tunapata hadithi ya kutokukata tamaa ya Bwana Bakari Saidi. Ungana nami Elijah Kitomari.
Koma kazi utapata, koma kazi utapata, koma kazi utapata. Sikate tamaa, utawini ukikaza. Mungu anakuona, anakulinda Baba.
Kutokana na kutokupata maelekezo ya kutosha kutoka kwa mwenyeji wetu na ugeni wa eneo lile, tulijikuta tumepotea.
Maana nilijua mnataka mwende Tegeta A, ndio maana kwa sababu hii mnaenda kutokea Tegeta A na haiko mbali na hapa. Ila kama mnataka ile barabara, maana yake ile bado ipo mbali, inabidi niwarudishe tena nyuma kabisa kule. Unaelewa?
Hatimaye tulifanikiwa kufika nyumbani kwa Bwana Bakari Saidi na kubahatika kumkuta kapumzika nje ya nyumba yake, tukiwa tumeongozana na mwenyekiti wa taasisi ya STSEDO.
Habari za saizi baba?
Salama
Salama kwema? Tunamshukuru Mungu.
karibu sana.
Haya, asante.
Wewe Kigoda?
Okay, Babdala, mimi nimekuja kama mwenyekiti wa taasisi ya STSEDO inayoshughulikia masuala ya watu wanaoishi mazingira hatarishi na yale makundi maalum, hususa wakiwemo watu ambao wenye uono hafifu, wazee, watoto wanaoishi mazingira hatarishi, yatima.
Ndio. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo nikaona kwamba ni bora nifike kwako ili tuje tuzungumze machache, lakini pia nimeongozana na wageni kwamba ni moja ya msukumo kwamba tunapataje msaada.
Ndio. Ndio. Sasa.
Sawa, kwa hiyo watafanya mahojiano na wewe, kisha tutajua kwamba hatua nyingine ya kuendelea kwa ajili ya msaada wako ni wapi.
Ndio. Hii tatizo la macho lilikuwa linakwenda siku hadi siku. Toka kipindi kile niko mdogo, ikawa linasogea sogea na mimi nikawa kusoma mpaka nimemaliza mwaka na 90.
Mm.
Hii tatizo lilikuwa bado linaanzia anzia, kila ninavyozidi kukua ndio tatizo linazidi kuendelea kukua katika hali ya matatizo.
Mm.
Kwa sasa hivi yani ninaona nakuta mwanga tu mweupe.
Mwanga tu mweupe.
Lakini bado sijatambua kwamba kitu gani ambacho kicho mbele yangu.
Okay, na uliwahi kujaribu kutafuta tiba ya aina yoyote?
Tiba ya aina nilikwenda mahospitalini, akaambiwa hospitali ni kwamba tiba hazifanyi kazi kwa dawa zetu, inabidi uingie katika tiba za kiasili.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda katika tiba za kiasili, lakini sasa matokeo yake ikawa bado, ila inakunjuka kunjuka, lakini ukunjukaji wake si vile, hii ni ado ado mdogo mdogo tu.
Mdogo mdogo. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye tiba za asili kidogo ikaanza kusogea.
Kusogea sogea tu, lakini si sana. Sasa ukungu ule na sasa umeama, upo unapatikana mwanga tu mweupe.
Mm. Mwanga tu mweupe. Na madaktari wa hospitali za ambazo sio za tiba mbadala, wao walikuambiaje? Wameshindwa kukutafutia ufumbuzi wa hili swala?
Solo wamesema kwamba dawa zetu za hapa hazifanyi kazi kwa macho hayo, ila wewe uchukue jukumu muingie katika hali ya kuhangaika katika tiba za kiasili.
Mm. Na baada ya kukuambia hivyo walikuelekeza tiba gani haswa ya kiasili ambayo unatakiwa uipate?
Hapana, hakuniambia
Kwa hiyo walikuambia tu kwamba wewe ukapate tiba za asili.
tiba za kiasili.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 89 hivi.
89. Kwa hiyo Hicho kipindi labda pengine teknolojia ilikuwa haijakuwa sana. Hivi karibuni umewahi kujaribu kutafuta namna ambayo inaweza kukufanya ukapona?
Ndio nilikuwa ninajitahidi kuelekea, lakini sasa ikawa imeshindikana kutokana na hali ya kimfuko, nikawa gharama ya kipesa sina. Mimi shughuli zangu sana nilipitia katika pande za ujenzi, lakini siku hizi masuala ya ujenzi nimeachana nao kutokana na hali ya matatizo ya macho haya. Ila sasa hiyo shughuli moja tu ambayo ninashughulika nayo ni swala tofali na uchukuaji wa mchanga basi.
Unafyatua tofali?
Nafyatua tofali, lakini hiyo matofali ninayofatua na maana lazima niwe na mtu ambaye ananipa company ya kuwa naye sambamba kiwango cha kufatua, nikitoka kwenye mashine yeye ni kiwango cha kwenda kuinyanyua na kwenda kuipanga kule. Watoto wangu mimi nimeona toka kipindi cha enza wadogo tu, lakini sio sasa hivi.
Una hamu ya kuwaona watoto wako wakiwa.
Sawa sawa.
Una hamu ya kuona nyumba yako ilivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Najaribu kufikiri, unabahatika kupata watoto lakini huwezi kuwaona. Siku zinapita, miezi na miaka inakatika, na unachoambulia kukijua kutoka kwa wanao ni sauti zao tu. Lakini mke wako naye hujui anaonekanaje. Huwezi kuona uzuri wa dunia, huwezi kuona miti, wanyama na hata maua.
Na kama miezi 4 tangia nimeanza kuishi naye. Ila changamoto ni nyingi, ukizielezea zote huwezi ukazimaliza. Ila changamoto kubwa labda inapokuwa tatizo, afu kipindi kile labda ndo pesa hana. Kwa hiyo inakuwepo kama kikwazo kidogo. Sababu wewe unahitaji kitu fulani afu yeye ndo pesa hana. Kwa hiyo inabidi pale ndo kunakotakiwa uvumilivu mkubwa. Sababu wewe kile kitu unakihitaji afu yeye anakuambia mimi sina hela. Kwa upande atapokiwa mimi sasa nishinde roho yangu na nilizike na matokeo na hali aliyokuwa nayo. Mimi nimemuona yupo hivyo hivyo. Kuna shida hiyo. Nilimkuta hali hiyo hiyo. Nilimuona, sio niliambiwa, nilimuona.
Ulikuwa unamuona kwa mtaa.
Kwamba ana tatizo gani. Nikaenda nikamwambia wazazi wangu kwamba nimepata mchumba. Ila nikawaelezea, nimemuelezea mama yangu sababu mimi wazazi wangu wote wameshafariki. Nikamuelezea mama yangu mdogo, akawa kama kuleta maliziko ya. Kaenda kumuelezea kakaangu. Kakaangu akasema kama umempenda mwenyewe haina shida, mwambie alete barua mje mfunge ndoa. Kama mwenyewe ushalizika, mimi sina kipingamizi. Nikarudi tena kwa mamangu nikamuelezea. Mama mdogo akasema atakusumbua akili kulingana jinsi ulivyo, alafu ukishaolewa na yeye mtasumbuana kichwa. Ila mwenyewe nikawa nimeshajiamulia tulalo na liwe. Basi nikaenda nikaja nikawaambia huko, akaleta barua, kafanyika mpango wa ndoa, ndo tukaoana.
Hata nikiingia labda kwenye mitandao ningekutana na rafiki zangu wananiuliza umeamua nini, umefikiria nini mpaka ukaamua ufanye kitu kama hiko. Mimi naambia ni maisha tu, nimeamua. Je, labda familia yako unaiwezeshaje? Naambia riziki anatuamua. Masuala ya familia yangu nitayajua mimi mwenyewe. Kwa hiyo nakutana na changamoto nyingi sana.
Lakini mume wako unampenda sana
Nampenda. Ndio maana nimeamua niolewe naye.
sana.
Nampenda, ndio maana nimeamua kuolewa naye. Kwa jamii tuliokuwa nayo sasa hivi au kwa maisha tunayoishi sasa hivi, kwa mtu kama mimi ghafla nikaja nikaolewa na mtu kama huyu, lazima jamii kuongea ni umuhimu wake. Kila mtu ana mapungufu yake. Inawezekana wewe umekamilika, una kila kitu hapo, lakini una mapungufu yako. Kwa hiyo jamii tuchukuliane wote, binadamu tupo sawa. Tusibaguane, tusinyanyasane, yani tusitengane tu. Tuishi tu kama wote ni sawa. Kwa sababu hata yeye pia anatamani vitu vingi hapo alipo, ila kulingana na hali yake havipati. Kwa hiyo wewe ukiongeza kumtenga, unafikiri nini utamjengea? Utazidi kumpa simanzi. Lakini endapo na wewe utapomuonesha changamoto, utapomuonesha upendo, na yeye pia anakuwepo katika hali ya furaha.
Kwa kuwa ndio katika hali ya kimatatizo na jinsi ninavyokuwa nauona umwanga, nadhani kilichobaki ni kupambana tu kuangalia hatima ya mbele inakuwaje. Ina maana kwamba mimi nina utegaji wa kutega sauti,
Kwamba huyo sasa sauti ya mke wangu.
kwamba wewe unajua wewe sauti ni mtu wa hapa huyu, au unajua wewe sauti ya mtu nje. Ndio kitu ambacho nilichokuwa na ukalili mimi namna jinsi ilivyo, lakini siko kuangalia kwa uso,
So hujui sura yake pia.
sijawahi kuiona
Unatamani kuiona.
na maana yake.
Bwana Bakari hajakata tamaa, ana ndoto ya kuona tena. Anatamani kuwaona wanaye, lakini anatamani kumwona mke wake kipenzi. Bila shaka anatamani kuwaona ndugu, jamaa na marafiki, na haswa wazazi wake. Anatufundisha tusikate tamaa na tusiruhusu changamoto tunazopitia kuwa ni kikwazo cha kutufanya tusitimize malengo na ndoto zetu. Anaamini anachopitia ni jaribu la Mungu kwa wanadamu kama majaribu mengine.
Sasa kwa sasa tumeanzisha mradi mpya ambao tunatarajia kutekeleza na vile vile tumeshauanza. Tunatembelea watu ambao wana matatizo ya kuona, kwamba tumejadili kwamba tuanzishe huu mradi kwamba tuwasaidie hawa watu kwa namna moja au nyingine, ila tumeanza kwanza kuwatambua kwamba kujua wanakoishi. Baada ya kuwatambua basi tuwasajili. Baada ya kuwasajili basi tutafute wadau ili waweze kuwasaidia. Na tumeanza hilo kwa mmojawapo ambao tunamtambua ambao ni jina lake anaitwa Bakari Saidi. Huyo ni kijana ambao mwenye umri wa miaka 47, lakini tumeweza kumtambua kwa kipindi hicho tangia shirika lilivyosajiliwa. Kwa hiyo kwenye mradi huu mpya, kwa hiyo yeye kaingia moja kwa moja, lakini utambuzi huu tunapendelea sana kufanya kwa kata nzima, kwa sababu watu wenye hali kama ile tunaamini sio yeye tu katika mtaa huu. Na pia hayo yote kama taasisi hatuna fedha ya kusema kwamba tunatekeleza hilo, ila na sisi tunategemea wadau kwamba wakiweza kutuwezesha Basi tunaweza kuwatambua katika mitaa yao na kata nzima tukaimaliza. Huu mradi tunatarajia ufanyike kwa kata kwanza, kulingana na hali yetu tulivyo ya kifedha kama taasisi, namna ya kujiendesha, kwamba tuanze kwanza kata, tutambue watu wa aina hii, halafu pia tuwatafutie msaada ili waweze kusaidia. Kuna mtu binafsi ukiondoa serikali ya kuweza kusaidia kwa haya ambayo tunayowafanya, ikiwemo kutambua hawa watu ambao wana mazingira magumu, akiwemo kama Bakari Saidi, kumsaidia kwa kile kitu ambacho anahitaji kusaidiwa kama alivyosema. Lakini pia kama sisi taasisi, sisi ni watambuzi, sisi hatuna fedha, tunaibua mambo mitaani. Sisi ndio tunakaa mitaani, tunaibua mambo, tunaibua watu ambao wanaishi hali ngumu zaidi, wanahitaji msaada. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tukiwa wote pamoja na serikali, watu binafsi wakaona hili, basi wasisite kwamba kuvutiwa na jambo hili, lakini kuwa na hisia kwamba hebu tutengeneze hawa watu nao waweze kuwa na amani zaidi, kuishi kwa amani zaidi. Lakini pia tuangalie pia na familia zao kwamba kama wao wamekuwa vile walemavu, je, zile familia zitakuwa kwa namna gani? Kiafya, kielimu. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi sana ya kuna. Sisi hatuna kitu cha kufanya, lakini tunatambua wale watu ili jamii ione iweze kutoa msaada.
Bwana Juma Hemedi ni afisa mahusiano katika taasisi ya STSEDO. Yeye amepewa jukumu la kuhakikisha anazunguka maeneo ambayo wapo watu wenye matatizo mbalimbali. Kila kazi ina changamoto zake. Vipi kwa Bwana Juma Hemedi?
Yaani changamoto ni nyingi sana, kwa sababu unapofika unamtembelea mtu ambaye umepata taarifa zake kuwa hali yake sio mzuri na anahitaji sapoti ya jamii, unakuta changamoto ni nyingi. Unafika pale unakuta yeye mwenyewe toka asubuhi hakupata chakula, na hata ile tabasamu yake imepotea kabisa. Ni pale unapofika unakuta yeye mwenyewe anakuwa na tumaini kuwa labda leo hii itapita vizuri, lakini changamoto inakuja, mimi mwenyewe huko nilipotoka nimegombana na bodaboda na nani kutokana na ile hali ya kiuchumi, ili mradi nifike pale sehemu ya tukio. Kwa hiyo lakini tunafanya hivyo kwa sababu tunahakikisha kwa jamii zile ambazo zinaishi mazingira hatarishi tunazirudishia tumaini, hata kama tutashindwa kufika malengo yale ambayo wao wanahitaji, basi hata kile kidogo ambacho kinawezekana kikafika kwao, basi kiwe kinafika kwa wakati, ili waweze kuendesha shughuli mbalimbali za kijamii na kifamilia.
Ama kweli kupata matatizo kwenye maisha ni jambo la kawaida, lakini kukata tamaa ni jambo la kuamua. Kila mtu anapitia changamoto zake kwenye hii dunia iliyojaa kila aina ya viumbe. Umewahi kujiuliza kama wewe mwenye afya iliyo kamili na huna hata dosari, lakini tayari umeshakata tamaa na kujiona umeshindwa, itakuwaje kwa mtu mwenye upofu wa macho? Taasisi ya STSEDO bado inaendelea kutafuta wafadhili kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine wenye matatizo mbalimbali. Unaweza kuwasiliana na taasisi kupitia namba hizi zitakazoonekana.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV, na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.